Salamu alaikum mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Maulidi Ali. Unaweza ukaniita Maamuma kwa sababu ili jina la Maamuma nimelipata kutokana na kuitafuta dini, kutaka kuijua elimu ya dini. Kwa hiyo karibu ujiunge nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina la kipindi ni Africa TV Imepita Hapa, na niko maeneo ya Kigamboni Signal, au sio?
Yes, Signal Station, Signal Station ilikuwa ya zamani.
Asante sana. Kwa hiyo nakuomba mpenzi mtazamaji uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, usitoke, kaa mbali na remote yako, usibonyeze sehemu yoyote. Ndugu zangu, kwanza nimefurahia ukarimu wenu, niwaambie tu ukweli, nimefurahia ukarimu wenu, mmetukaribisha vizuri sana, na hii ni kwa sababu tumekuja kumzungumzia mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, ningependa kwanza kujua majina.
Mimi naitwa Dickson Francis Katuta.
Juma Faki Juma.
Mimi Yusuf Juma.
Yusuf Omar Ali.
Wewe hauna jina?
Okay.
Mimi naitwa Salum Ramadhani Kambangwa.
Suleiman Heri. Mohamed Balozi.
Eric Urio.
Sawa. Nataka kuuliza swali moja kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu waliniambia katika pita pita zangu huko, waliniambia mtume wetu Muhammad alibahatika kupata watoto 7.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na katika watoto hawa 7 nikaambiwa kwamba watatu ndo wa kiume.
Naam.
Watoto hao wa kiume nikatajua mpaka na majina yao.
Naam.
Niliambiwa kuna Abdallah, kuna Kasim na kuna Ibrahim.
Abdullah, Qasim, naam. Ibrahim, naam.
Lakini nilipouliza majina ya watoto wanne wa kike sikutajiwa.
Naam. Naam. Naam.
Moja kati ya vitu ambavyo ningetaka kuvijua ndo hilo. Ningetaka kuwajua kwanza majina yao watoto wa kike.
Naam.
Karibu.
Naam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata watoto saba. Katika watoto saba aliopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoto kama alivyosema hapa ndugu yetu, watoto wa kiume ni watatu: Abdullah, Qasim na Ibrahim. Na watoto hao saba, na Nabii Muhammad sallam pia ameoa wanawake tisa, na hao wanawake tisa amezaa Bi Khadija radhiallahu anha watoto sita, watoto sita. Na mwanamke mmoja Maria Qibtia ni Mqibti, ni Masri, yeye alimpata mtoto wa kiume Ibrahim. Sasa tunataja watoto wa Mtume Muhammad sallam wale wa kike: Fatima, Ruqiyya, Zainab na Kulthum. Hawa wametoka katika tumbo la Bi Khadija radhiallahu anha. Na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alompata mtoto Ibrahim kutokana na Mtume Muhammad sallam hakufanya ubaguzi, hakufanya ubaguzi, sababu huyu Qibtia alikuwa sio Muislamu kwanza, alafu akasilimu. Baada ya kusilimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkaribisha Maria akiwa na dada yake, akiwa na doktor kutoka Masri. Alipomkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna waume wa Kiislamu pia mnaweza mkapata. Maria Qibtia akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi utakuwa wewe ndio unioe mume wangu. Mtume alimuoa, na pia vile vile akapatikana mtoto akiitwa Ibrahim. Na huyu Ibrahim alikuwa yani amekaa miaka kama miaka miwili na nusu mitatu. Ibrahim ikatokea alifariki akiwa na miaka hiyo, na Ibrahim alifanana Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam akiwaambia watu, muoneni Ibrahim amefanana na mimi. Masha Allah. Wake zake pia akiwaambia, muoneni Ibrahim amefanana na mimi. Ibrahim Mtoto wa Mtume alizaa na kijakazi Maria Kiptia, alifanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim akafariki akiwa mdogo.
Naomba hapo hapo niulize.
Naam.
Mimi unajua tena si mimi tu, asilimia kubwa ya watu tunaamini kwamba mke alioa wake wanne. Kumbe iko tofauti.
Naam.
Si wake wanne peke yake.
Naam. Wanawake 9.
Aha.
Na huyu Ibrahim yeye ndo alizaa na Maria Kiptia.
Sasa kwa nini kama mtume wetu Muhammad alioa wake 9, kwa nini sisi tuishie wanne tusioe 9 na sisi?
Yule mtume wa Allah amewekewa mizani yake, sababu ana daraja kubwa, Nabiyu Rahma Shafiul Umma, arsalallahu ta'ala linnasi kafatan bashiran wa nadhira. Mungu alimpa daraja. Hata ukiangalia nabii katika mitume wengine walokuja, alikuwa ameoa mpaka wanawake 100. Baba yake Suleimani bin Daud alikuwa na wanawake 100, alioa wanawake 99, halafu akampata na mwanamke wa 100. Umeona? Kwa hiyo Allah ameweka wakati kwa wakati na daraja kwa daraja.
Asante sana.
Mashaallah.
Mimi nafikiri tumepata elimu ya kutosha kuhusiana na mtume na familia yake, na tunashukuru sana.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Unajua sisi Africa TV tunapopata elimu na tunapokuwa tumeuliza swali kwa mtu akatujibu vizuri, huwa hatumwachi hivi hivi.
Naam. Naam.
Kuna zawadi huwa tunatoa.
Alhamdulillah.
Unaona, kwa hiyo kuna zawadi lazima nikukabidhi hapa shehe wangu, kwa sababu umetufafanulia, umetupa elimu.
Inshallah.
Nimeuliza swali dogo lakini nimepata elimu kubwa zaidi ya kile ambacho nimeuliza.
Alhamdulillah.
Itakuwa mimi ni mchoyo wa fadhila basi nisipowakilisha Africa TV katika kukupatia wewe zawadi ambayo wamenituma nikupatie.
Inshallah.
Naomba zawadi Shams nimpatie shekhe wetu hapa.
Mashaallah, mashaallah.
Na kuna kijana wake kabisa hapa.
Allah barik. Hakuna tabu.
Asante sana.
Hamna tabu. Naam, naam.
Sasa shekhe wangu, hii ni zawadi kutoka Africa TV.
Inshallah, ahsantum.
Nafikiri hii ni t-shirt ungeivaa.
Inshallah, inshallah.
Alafu utatufungulia tuone ni kitu gani.
Naam. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Muhammad Rasul.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Naam, naam.
Naam, na hiyo ni kitu gani?
Na hii mashaallah tumepata kikombe ya Africa TV mashaallah, ya kunywia chai, kunywia maziwa, kunywia mambo mbalimbali. Alhamdulillah. Mashaallah, Allahu barik.
Haya. Basi mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Africa TV Imepita Hapa.
Naam. Amin, amin, mashaallah, Allahu barik.
Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Amin. Asante. Amin, inshallah.
Haya.
Ingia mtu.
Haya.